Nilikuwa nawapa muhtasari wa habari. Huu ni muhtasari, utangulizi tu huo. Yanakuja makombola, subiri kidogo. Ai, ndio mfalme. Siku ya Jumapili niingie huko, niingie kwa mwanangu nikupe nawe vitu. Jumapili ninatoa mkono wa kibali, mkono wa kibali. Kama una kalama, kama hauna kibali, kalama yako haitawezekana kutendeka. Mtu yoyote, hata kama una ndoa, unafanya biashara, umezaa mtoto, unajenga mtoto ukataa, kama hauna kibali, hakuna kitu kinachoendaga. Hiyo upande wa kazi, huna kibali kazini, unatamani kazi uiache, kila mtu anakuinukia. Upande wa biashara huna kibali, upande wa ndoa huna kibali, ni kilio na kusaga meno. Kwa mkono wa kibali ni mkono mkubwa unakombaini vitu vingi, unakwenda kuwekewa kibali, dunia yote ikukubali. Umepewa kalama ya uinjilisti, ya uchungaji, ya ualimu, ya nini, unatakiwa upate mkono wa kibali, ukubalike katika dunia. Sema amina. Unaweza ukawa huna kibali ukasema ameenda Arusha, hamna watu. Hamna watu wanaokuja pale, si huna kibali. Sema amina. Bwana mfalme Israeli. Kwa mkono wa Jumapili ni mkono wa ajabu, ni mkono wa kibali. Kila mtu aliye ndani ya wiki nzima, Baba nipe kibali, nipe mkono wa kupata kibali, kalama yangu ya unabii, kalama yangu ya ualimu, kalama yangu ya uchungaji na uponyaji ulionipa. Naomba kibali nikubalike kwa wanadamu. Omba ndani ya wiki yote. Ni mkono mkubwa umekombaini mikono yote. Mkono wa Jumapili, Jumanne nenda Dar es Salaam kufuata mizigo yako. Mwana mfalme Israeli. Sema amina tena, mwana mfalme. Ndivyo ilivyo. Omba kibali ndani ya wiki yote, omba kibali. Mwambie Mungu au Zumaridi, naomba unipe kibali Baba, niguse, nataka nikaijuze dunia habari ya ujio wako mfalme Zumaridi. Watu wakukubali Mungu aliyekaa ndani ya ufalme. Naomba unipe mkono wa kibali. Omba wiki yote. Jumapili mali hapa iwe ni vurugu mechi, kibali. Kila mtu alilia kibali. Kila mtu alilia kibali. Lilia kibali ukipate. Huduma yako ikikosa kibali ni hasara kubwa sana. Hata maisha yako tu ya kibinadamu, huduma weka pembeni. Ukiwa hauna kibali ni hasara, unaweza kutamani kufa. Kwa mkono wa Jumapili ni mkono wa ajabu, ni mkono unaotikisa, ni mkono unaotisha, ni mkono unaoshangaza. Andaa roho yako, wewe ni mtoto wangu, nataka tukaijuze dunia habari ya ufalme uliokuja duniani. Dunia ikajuzwe habari ya ufalme uliokuja duniani. Wewe umekabidhiwa unabii, umekabidhiwa mwalimu, umekabidhiwa uchungaji, umekabidhiwa karama gani? Dunia ikajua ukweli wa Mungu, ikakimbie, ikatukimbilie, makaburi yakapasuke, wafu wafufuke. Sema amina. Makaburi yapasuke, wafu wafufuke, waijue kweli. Naposema kaburi, wewe uliye mgeni, mimi sijasema kaburi ya makaburini. Hao wameshamaliza. Kwanza hao humo tumeshawapeleka mbinguni. Makaburi ni imani ambazo hazina kweli ya Mungu ndani. Hayo ni makaburi yamefukisha watu na kuwaozesha na kusema Mungu yupo huko, anazidi kuoza. Imani ambazo hazina Mungu wa kweli zinadanganya. Hayo ndio makaburi.
Kwa hiyo tunatakiwa tujae vitu vya zamani, tukainue makaburi, tukapasue makaburi, watu watoke na kimbia, waje kwa Mungu wa kweli. Mdai Mungu. Tumebakiza milima mitatu, tukishaingia huu zinabakia milima hizi, inabakia maombi tatu tu. Sasa unatakiwa bidii uiongeze ya kudai. Ongeza kabisa bidii. Nimekwambia maombi ya dunia yanamalizwa mwezi wa 6. Ndivyo nilivyokuambia. Ina maana sasa vitu vikubwa vya kukupa vya kidunia vinaishia mwezi wa 6. Sasa ukileta bidhaa ndani ya miezi hii hautapokea vitu vikubwa vya kusafirisha karama yako. Lazima uwe makini na uwe makini tena uwe makini zaidi ya makini kwa habari ya kupokea vitu vya thamani juu ya karama yako. Suma mimi sio mwongo. Mambo mengi nasemaga mahali hapa yanatokea, mnayaona kwa macho ya damu na nyama.